Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, leo tunaendelea katika darsa yetu ya mazingatio katika Surati Al-Mu'minun, ikiwa ni sehemu ya tatu leo, na sehemu ya tatu inafuatilia baada ya sehemu mbili tulizozitaja mwanzo, kule kufuzu kwa binadamu kwa vitendo vyema ambavyo vilivyotajwa katika aya za mwanzo mpaka kufika katika aya 11. Ikaja maudhui ya pili, namna gani kuumbwa kwa binadamu kumetajwa na Qurani, kama tulivyosema kwamba zikitaja aya fulani kuhusu maudhui yoyote kama kuumbwa kwa binadamu, utatembea katika sura mbalimbali, sehemu nyingine utakuta maneno yenye kuzidisha maelezo ya kuumbwa kwa binadamu, sura kadha wa kadha. Kadhalika, baada ya kuumbwa kwa binadamu, ukitizama sehemu nyingi katika msahafu inakuja kuelezea kufa kwake na kurudi kwa Mola wake. Na hii ndio dalili ya kuonesha udhaifu wa hichi kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, kwamba kamuumba kwa namna alivyo na utukufu na kumtukuza kule kutukuzwa kwake duniani, lakini atarudi si chochote si lolote, atatupwa katika mchanga, watu wamsahau, ikisha baadaye atafufuliwa kwa kila kitendo alichokifanya kihesabiwe. Na hapa sehemu ya tatu leo katika hii Suratul Mu'minun tunasoma aya 15 na ya 16. Aya mbili hizi, aya 15, a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Na maana maneno haya aya 15, thumma, baada nini? Baada ya kuonesha kuumbwa kwa binadamu, ikamalizia aya 14, fatabarakallah, ametukuka Allah, ahsanul khaliqin, mbora wa kuumba. Hapo hapo ikaja thumma, baadaye aishi binadamu maisha atakayoishi, miaka atakayoishi. Thumma innakum, hakika nyinyi, baada dhalika, baada hayo, baada ya kuumbwa huko na kupewa muda wa kuishi katika dunia hii na kustarehe namna unavyotaka kustarehe na kumtii Mwenyezi Mungu au kumasi, ujue kwamba thumma, ikisha, innakum, hakika nyinyi. Ili jambo liwe katika moyo wako, katika akili yako kila wakati. Thumma innakum ba'da dhalika, baada hayo, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Innakum na la kutilia nguvu jua kutilia nguvu kwa inna, innakum, hakika nyinyi, lamayitun, bila shaka mtakufa, bila shaka mtakufa. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Halafu inaambatana na aya inayosema nini? Aya inayosema thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun. Thumma, ikisha, innakum, hakika nyinyi, yawma alqiyamati, siku ya kiyama, tub'athun, mtafufuliwa. Baada ya kuishi kwako utakuja utakufa, kisha utafufuliwa. Na kwa hivyo tutatizama sasa hivi sehemu mbalimbali katika msahafu namna gani Mwenyezi Mungu anavyoweka pamoja aya za kuumbwa kwa binadamu, na kwamba kuumbwa huku si chochote, itapita miaka papa hapo hapo, baadaye afya yarudi kwa muda wake. Hata ilipokuja katika sura Abasa, Mwenyezi Mungu anatuonesha namna gani maisha ya binadamu kama hizi aya nne tu.
Kutila al-insan ma akfara, kutila al-insan ma akfara, katika surat Abasa, ameangamia mwanadamu. Ma akfarahu, kitu gani kilichomfanya kumkufurisha? Kitu gani kilichomkufurisha? Ma akfarahu. Na hii ma akfarahu, ma kitu gani kaswala, kitu gani kilichomkufurisha? Dalili ziko wazi kabisa za kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na kuumba kwake na uungu wake, kuna kutakasika kwake. Kitu gani kilichomfanya amkufuru huyu Mungu aliyemuumba na kumpa kila kitu? Na maana nyingine kama walivyosema wafasirini, ma akfara sighati almubalagha, katika mfumo wa nini wa kutukuza, kufuru ilioje alikuwa nayo. Ma akfara, kufuru ilioje alikuwa nayo. Unapoona kitu kizuri unasema ma ajmala, uzuri ulioje ulikuwa eh? Kitu kirefu ma atwala, urefu ulioje eh? Ma akbara, ukubwa ulioje. Hii hapa maana ulioje. Na pia ma kitu gani, akfarahu, kilichomfanya kufuru. Kwa hivyo hizi aya katika sura Abasa, kutila al-insan, ataangamizwa huyu binadamu. Ma akfara, kitu gani kilichomkufurisha? Min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani amemuumba. Na kwa hiyo moja katika dalili ya kuonesha kitu gani kilichomkufurisha, kwa sababu haya ni kama masuala yenye kuendelea. Ma akfara min ayi shay'in khalaqa, kitu gani amemuumba kwenye maji dhaifu kabisa, mani maji yenye kuchupa chupa, halafu tena analinga nini na kujigamba na kutakabbar na kujivuna. Min nutfatin khalaqa, sio? Kwa hivyo hapa ma akfara min ayi shay'in khalaqa, amemuumba kutokana na nini? Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu, kutokana na tone la manii akamuumba. Faqaddara, na akamkadiria. Thumma sabila yassara, thumma as-sabila yassara, ikisha njia amemfanyia taisir, wepesi, amemsahilishia njia. Na hapa kuna waliosema baada ya kuumbwa kwa manii kisha akamsahilishia njia ya kutoka katika tumbo la mamake, katoka kwa wepesi akaja duniani, kwa sababu kifikiri saizi aliokuwa nayo na vipi anaweza kutoka saizi yote kama hii, lakini Mwenyezi Mungu kafanya taisiri. Hilo moja tafsiri, lakini yenye nguvu zaidi tafsiri thumma sabila yassara, yani Mwenyezi Mungu amembainishia njia iliyonyoka, njia sahihi ya kufata, njia yenye kukubali akili, njia ya dini hii ya Kiislamu, aishi mfumo huu. Kwa hivyo kaletewa na mtume, akaletewa na kitabu, akaletewa watu wa kumtanabahisha na kumzindua kila mara na kumwongoza. Kwa hivyo hii njia yote binadamu amepewa sababu za uongofu. Anaporudi kwa Mwenyezi Mungu atamuuliza kitu gani kilichokukufurisha. Na njia umeifanyiwa nyepesi, uone njia kurudi kwa Mola wako kwa haki. Thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara, ikisha akamfisha na akamtia katika kaburi. Kwa hivyo baadaye hapo Mwenyezi Mungu humfisha na kumtia kaburini. Aya ngapi? Nne hizi. Maisha ya binadamu mafupi yaliyoje yenye kuweza kuchambuliwa kwa aya nne. Qutila al-insan, ameangamia. Ma akfara, kitu gani kilichomfanya kufuru? Min ayi shay'in khalaqa, kitu gani, kwa kitu gani amemuumba? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kutokana na tone la manii amemuumba na akamkadiria. Thumma sabila yassara, ikisha njia akamfanyia wepesi. Thumma amatahu faakbara, ikisha akamfisha na kumtia katika kaburi. Kwa hivyo hizi aya mbili, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, hakika baada hapo mtakuwa wenye kufa, mtakufa. Thumma innakum yawma alqiyamati tubathun, ikisha siku ya kiyama mtafufuliwa. Na mara nyingi sasa tukitazama sehemu nyinginezo sasa, kama katika sura ya Kiyama anasema nini Mwenyezi Mungu? Anasema katika sura Qaf, tukija katika sura Qaf Alipoelezea walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli alwarid, hakika tumemuumba binadamu na tunajua kitu gani kinachomtia wasiwasi katika nafsi yake, na sisi tuko karibu naye zaidi kuliko mshipa anavutia hewa. Halafu ajue kwamba kawekewa malaika wa kusajili kila anachokifanya. Idh yatalaqa almutalaqiyani an alyamini wa an alshimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kauli yoyote anayoitaja wako waandikaji wenye kuchunguza na kuandika kila anachokifanya. Hapo hapo baadaye walaqad khalaqna insana, halafu hapo ala wajaat sakratul mauti bilhaq, ikaja sakratul mauti kwa haki. Wajaat sakratul mauti bilhaq, naam. Na uchungu wa kutoka roho sakratul mauti utamjia kwa haki. Aya zake pamoja, kaumbwa binadamu na Mwenyezi Mungu anajua kila kitu anachokifanya binadamu, yale yanompitikia katika nafsi yake yote Mwenyezi Mungu anajua. Halafu wajaa sakratul maut bilhaq, na uchungu wa mauti yanamjia kwa haki. Halafu ataambiwa nini? La ilaha illa dhalika ma kunta minhu tahid, hayo ndiyo uliokuwa ukiyakimbia. Halafu hapo hapo inakuja tena aya inasema nini? Aya inasema wanufikha fi sur, na baragumu litapopulizwa, wanufikha fi sur dhalika yaumul waid, hiyo ndio siku ya miadi hiyo Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Hapo tena vimondo vitakavyotokea na mambo yatakayokuwepo siku hiyo, Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Kadhalika tunaona katika aya nyingine kama Suratul Qiyama anasema nini? Huyo binadamu anafikiri ataachiwa tu hivi hivi, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, ataachwa tu hivi hivi. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hajawa nutfa tu, tone tu kutokana na manii ikitoka. Thumma kana alaqa, ikisha kawa alaqa, kipande cha damu chenye kuning'inia katika tumbo la uzazi. Thumma kana alaqatan fakhalaqa, baadaye akamuumba akawa binadamu akatoka duniani. Fasawa, akamtengeneza kama anavyopenda Mwenyezi Mungu kumtengeneza. Faja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha, akamjalia ni wawili, jozi mbili, mwanamume na mwanamke. Hapo hapo anakuambia kwa swala, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, huyo aliyofanya hivyo vyote sio mwenye uwezo wa kuhuisha waliokufa? Si yeye mwenye uwezo wa kuhuisha wafu? Naam, bala qadir. Tunasema naam. Unaposoma aya hii sema bala qadir, naam, unaweza. Na kadhalika sura Sajda na sura nyinginezo na nyinginezo, aliposema kwamba Mwenyezi Mungu alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada khalqa al-insani min tin, amekitengeneza na kukipamba kukifanya kizuri kila kitu alichokiumba, akamuumba binadamu kutokana na udongo, ikisha akamjalia kizazi chake kutokana na min ma'in mahin, kutokana na maji yaliyokuwa ya udhalilifu kabisa. Thumma sawah, ikisha akamtengeneza binadamu, wanafakha fihi min ruhihi, akampulizia katika roho yake Allah. Wajaala lakum sam'a wal absara wal afida, akakujalieni masikio na macho na moyo. Basi haya yote hamshukuru binadamu. Qalilan ma tashkuruni, kidogo katika wenye kushukuru au kwa yale mnayoshukuru. Hata anapokufa anasema shakufa, tushakuwa udongo, tumeshapoteza, khalas tushapotea katika ardhi. Waqalu aidha dhalalna fil ardh, baada ya kushakupotea katika ardhi, aina la fi khalqin jadid, hivyo kweli kuna kuumbwa tena?
Kurejeshwa tena duniani na bado na kuhesabiwa. Bal hum biliqai rabbihim kafirun, bali wao hawa kukutana na Mola wao wanakanusha, hawataki kukubali. Basi waambie, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, atakufisheni huyo malakul maut aliwakilishwa kwa ajili yenu, kuwekwa special kwa ajili ya kutoa roho zenu. Thumma ila rabbikum turjaun, ikisha mtarejeshwa. Kwa hivyo ukitizama katika kuumbwa binadamu, halafu anaonesha udhalilifu wa kufa, halafu anaonesha udhalilifu wa kukaa katika kaburi miaka, halafu baadaye hapo ndo kutishwa na kufahamishwa kwamba kuna kusimamishwa mbele ya Mola wako. Kwa hivyo jichunge hatua zako, fuata yanayopaswa kufuatwa ili usipate tabu siku ya Kiyama katika hisabu. Hasa katika sura Yasin na sura nyinginezo na nyinginezo nyingi zenye kueleza hii maana iliyokuja hapa katika hizi aya mbili za Surati Al-Mu'minun, aya zenye kusema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, ikisha hakika nyinyi baada pale mtakufa. Thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, ikisha hakika nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. Hii ni sehemu ya tatu katika hii Surati Al-Mu'minun, baada ya kuelezea wanaokufuzu, halafu namna anavyoumbwa binadamu, halafu kuumbwa kwake mwisho wake unakuwa nini? Kufa na kurejeshwa kwa Mola kwa ajili ya hisabu, na baadaye maisha milele, ama peponi, Mwenyezi Mungu atujalie ahli janna, ama motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto inshallah. Hadha wallahu a'lam.